Msanii Zuchu amepata mshtuko wa ghafla na kuweza kukimbizwa hospitali kimya kimya baada ya tukio ambalo aliweza kukutana nalo baada ya yeye kuweza kushika simu ya mpenzi wake kwa maana Diamond Platnumz. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea huko chini chini ambayo watu wengi sana wamekuwa hawajui, ingawaje kwa sasa hivi hali yake inasemekana kuwa inaenda poa, lakini chanzo kizima na sababu nzima mimi acha nikwambie hapa. Lakini kabla sijakwambia, nakuomba tutumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe na ujiona chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho wewe unaenda kukisikia hapa. Inasemekana kwamba imewekwa kama siri hili jambo, lakini imetokea baada ya Zuchu kuweza kuzifuma kwa mara nyingine tena meseji za ex wa Diamond ama mchepuko wa Diamond ambaye anakwenda kwa jina la Rita. Tunamfahamu huyu, stories zile trend juzi kati, lakini pia zikapotea. So this time around tena imekuja hii story mpya ambayo inasema kwamba Diamond ilikuwa inaonekana anachat na Rita, kitu ambacho kinifanya sasa Zuchu, kwa sababu sasa hivi tunajua hawa ni mke na mume kutokana na kwamba tayari wameshafunga ndoa, basi alikuwa na haki ya kushika simu ya Diamond Platnumz. So katika harakati za kushika simu ya Diamond Platnumz na kuikagua, alikuja kufanikiwa kuziona SMS za mchepuko wa Diamond kwa maana ya Rita ambaye tunafahamu walikuwa kwenye mgogoro siku za hivi karibuni. So Zuchu alishindwa kujizuia, kitu ambacho kilipelekea akapata mshtuko wa ghafla ambao umepelekea yeye kuweza kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu ya haraka sana baada ya hiki kuweza kutokea. Ingawaje hii taarifa imefanywa kwa siri sana, na hii ni kwa ajili ya kuficha madhaifu haya ambayo yanajitokeza kwa sababu ndoa imeweza kufungwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hawajataka kuharibu ili mwisho wa siku mambo yaonekane kwa mabaya zaidi, and that's why wameweza kuyafanya mambo yaendelee kwa siri siri ili hili jambo lisiweze kuja public na watu wakajaribu kuisimanga hii ndoa. So kwa upande wako unaweza kuwa na maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Je, unadhani ni sahihi kweli kwa Mondi kuwa anachati na mchepuko? Ingawaje tunafahamu kwamba huyu ni Muislamu, so anaweza akaa pengine alikuwa anatafuta namna ya kuweza kuongeza mke mwingine, we don't know. Lakini tuambie kwenye comment section hapo nini maoni yako, bila kusahau usisahau kusubscribe ili kuwa notified kila wakati ambapo nakuwa naachia video mpya.